Linabeba kwenye maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kimwili. Maisha yetu ya kimwili yanategemea kiroho chetu tulicho nacho. Yaani kiroho ulicho nacho, kimwili, kiroho ulicho nacho ndio kitakacholeta mafanikio ya kimwili. Narudia tena. Maisha yetu ya kimwili yanategemea kiroho chetu tulicho nacho. Na wakati mwingine wamekuwa wakiuliza, "George, mbona unapata mialiko mingi sana? Tupe na sisi." Mimi sijawahi omba huduma na siombi. Siombagi huduma, siombi kwenda kuhubiri. Tena mialiko mingi ninaikataa kwa sababu ya ratiba. Lakini nilifundishwa hili somo na Roho Mtakatifu siku moja, akaniambia, "George, katika maisha yako, katika huduma yako, omba kibali kwangu." Anasema hicho kibali kikiwepo utapendwa na wanadamu. Hicho kibali kinavuta mipaka ya kidunia. Yaani kibali cha Mungu kikiwepo ndani yako, yaani kule ulipopokelewa na Mungu na Mungu akakukubali, hata kama hawakupendi kwenye hiyo ofisi watakupenda. Sijui mnanielewa watumishi wa Mungu? Kibali ni jambo la kiroho. Kwa hiyo mtu anapokelewa rohoni, nje linatokea tu, na matokeo yanasababishwa na ndani. Kwa hiyo wewe kupendwa kwako au pale kazini inategemea rohoni umekaaje. Na ndio maana hapa mtanisikiliza wasomi wenzangu. Sasa hivi wengi wana elimu lakini hawana kazi. Sasa nataka nikusaidie hapa. Ili upate kibali, upate kazi, lazima ukae vizuri rohoni. Unaweza ukawa na certificate zako, degree zako hata kama ni 6, 7, 8, ukazikalia tu, ukakalia tu pale. Na hii watu wengi wanalo, wamesoma sasa hivi wengi, lakini wamekosa kibali. Akienda mahali kwa apply kazi, akifanya interview hakuna matokeo. Shida nini? Kibali. Kibali kizuri kitoke kwa Mungu mwenyewe, cha wanadamu hakidumu. Unaweza ukapendwa na wanadamu kwa muda, lakini wanadamu wana ukomo, wanafika mahali wanakuchoka. Hata pale kazini unazoeleka. Kama kibali cha Mungu hakipo, utafika mahali unang'olewa kwenye hiyo nafasi, anapewa mtu mwingine. Nimewahi kuona mtu amesoma, ana degree yake, alafu anapewa mtu wa form 4 anashika hiyo nafasi. Ameng'olewa, alafu anawekwa mtu wa form 4 au wa diploma. Hujaona hiyo? Ipo. Waulize wafanyakazi wanaelewa. Kibali. Na ndio maana kwa sisi ambao tumesoma, kusoma ni mtaji. Mtaji wa kukuwezesha kufanya mambo vizuri kwa usahihi. Lakini kibali ndio kila kitu. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo kibali ni kupendwa, iwe na mtu au na Mungu. Unapendwa kuliko wengine. Ndio maana nimekuambia tuombe kibali, kibali kwa Mungu, tupate kibali kwa Mungu. Unapendwa kuliko wengine. Sasa mambo matatu nizungumze kwa haraka haraka kidogo. Mambo matatu ya kuwa nayo ili upate kibali kwa Mungu au wanadamu. Mambo matatu yatakayo kusababisha upate kibali kwa Mungu au kwa wanadamu. Na tutaona maandiko, tutaangalia maandiko. Kibali inategemea rohoni, na ndio maana tutasoma maandiko haya. Hebu tufungue Mwanzo 4 mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Sikiliza hilo swali. Ukitenda vyema, yaani kibali kinakuja kwa kutenda vyema, kutenda safi, kuishi safi. Jamani, mnanielewa takatifu? Mnanielewa wasomo wenzangu? Yaani ili upande cheo lazima utende vyema. Haitoshelezi kazi tu, hata kama unafanya vizuri, lakini lazima uwe na connection na Mungu. Kuna watu wanafanya vizuri lakini wamekaliwa vyeo vyao.
Wanaonewa maofisini. Sasa hapa inatuonyesha kwamba shida ni moyo. Narudia tena, kwa Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, hilo neno vyema, hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Mungu anazungumza na kina Kaini na Habili. Tunaelewa hii historia vizuri. Pale kinachoonyesha ilikuwa sio aina ya sadaka, ila maisha ya ndani ya mioyo ya watu hao wawili, Kaini na Habili. Wengine wanatafsiri kwamba ni aina ya sadaka. Sio sadaka. Kibali kinakuja kulingana na moyo wako ulivyo kwa Mungu.
Yes.
Je, unaishije na Mungu? Sasa ukisoma huu mstari vizuri, inazungumzia kwamba ili tupate kibali kwa Mungu, la tusiwe na hatia.
Yes.
Tusiwe na mawaa. Tusiwe na kosa lolote. Jamani, mnanielewa? Yaani ili upendwe upate kibali. Wadada mnanisikia? Mabinti wangu, hebu msiolewa nyosheni mikono. Sasa wasiolewa wanyoshe mikono, sijui wote wameolewa. Hebu msiolewa, na maana nzuri tu, sio kwamba nataka kusema vibaya. Nyosha mkono. Wewe kama hujaolewa, hebu simameni juu. Nyinyi si watoto wangu jamani, simameni wote msioolewa. Kama hujaolewa, hata kama uliwahi kuoa huko duniani, wewe simama. Kasoro wajane wale waliofikisha umri wa miaka mingi na hawataki kuolewa. Mabinti wote ambao hamjaolewa kwenye kanisa hili, kama hujaolewa simama juu, na maana nzuri. Wewe wewe kaa wewe. Wewe kaa mtumishi wa Mungu. Simameni mabinti, hebu nyosheni mkono, fanyeni hivi. Sasa nina maana hii, kwa nini nasema hivi? Yaani ili upate kibali, kaa. Nataka nizungumze kitu. Kuna wengi wanahitaji kuolewa sasa hivi. Sasa kibali cha kuolewa kinatoka kwa nani jamani? Kwa Mungu. Kama usipokaa vizuri, nisikilize. Ukiwa unachanganya changanya, Mungu hawezi kukupa mtu. Si mnanielewa jamani? Yaani kibali kinategemea na jinsi unavyoishi maisha yako. Najua wengine hamtaki kuolewa. Wewe ni towashi, unataka kumtumikia Mungu. Kuna watu wanaona wamejiwekea, mimi na umri wangu siwezi kuoa. Hata mimi nilipanga kabisa nisioe. Nilikaa miaka 10 kwa sababu ya changamoto niliziona ndoa za watakatifu wakati, nikasema namna hii Bwana Yesu sioe. Nilikaa miaka mingi, miaka 10 kwa sababu ya changamoto, lakini Mungu akaniambia hapana, itabidi uwe na mwenzi wako ili akusaidie kazi. Ndio maana nina mke wangu pale. Sasa kwa nini nazungumza hivi? Kwamba kibali hakiwezi kuja kama mioyo yetu haiko safi. Wakati mwingine tunatafuta upendeleo maofisini, makazini, lakini tutapataje kibali kama mioyo yetu haijawa safi? Ndio maana hapa Kaini anaambiwa na Mungu, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Shida ilikuwa rohoni. Kwa hiyo maisha matakatifu ndiyo chanzo cha baraka, chanzo cha kila kitu. Jamani, mnanielewa? Maisha yasiyo na mawaa, maisha yasiyo na dhambi ndiyo chanzo cha baraka, ndiyo kila kitu, sio kuombewa. Kwa hiyo utakatifu, kukataa dhambi ndio utakao kufanya wewe upate kibali kila mahali, kazini, biashara, masomoni, kila maeneo. Ukitaka kufanikiwa wewe ishi maisha ya kuepukana na dhambi. Yaani utapendwa, utatafutwa, utatafutwa. Watu wataulizana, dada fulani, tunamtaka dada fulani kwenye kazi hii, tunamtaka dada fulani kwenye shughuli hii, tunamtaka kaka fulani kwenye shughuli hii. Hata kama una elimu ndogo, watakuacha na elimu kubwa, watakuchukua wewe. Tumeona watu wa namna hii. Si mnanielewa wapendwa jamani? Sasa hivi watu wanagombania pamoja, wanasoma sawa, lakini nataka nikwambie, bila Mungu, bila maisha matakatifu hakuna kitu kitakachofanyika. Utakuwa na certificate zako, vyeti vyako, lakini vimekaa sandukuni. Kwa sasa hivi kuna ushindani wa elimu.
Sasa hivi unaona mavolunteer hao wanajitolea, wanatoka nje huko. Huko kwa hakuna kazi. Wanakuja Tanzania kuja kujitolea ili wapate angalau pesa kidogo. Sasa hivi ajira hakuna. Sasa hivi wanaosoma ni wengi, ajira hakuna. Na hili ni tatizo la dunia, sio Tanzania tu. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Haya, ajira zimetoka 4,000. Waliosoma 200,000 Tanzania nzima. 4,000. Mnapofanya interview mnaona nafasi zinatoka 6 za kwenda sijui TRA. Watu 10,000 ndio wameenda kugombania. Si ndio yanayotokea jamani? Yaani na maana kulingana na mfumo wa dunia ajira ni chache. Sasa tufanyeje? Ndio maana nakupa hii, nakupa hii itakayo kusababisha wewe kuishi. Kwa hiyo utakatifu ni jambo la kuachana na dhambi, kukataa dhambi. Na hapa ndio penye mtihani. Sasa hivi swala la utakatifu halisemwi mara kwa mara. Na wakati mwingine tukihubiri mahubiri ya kukemea dhambi, wanasema watakukimbia. Jamaa anasema hivi, afadhali wakimbie, lakini afadhali watu walioamua kumpendeza Yesu. Hatuoni nguvu za Mungu kwenye makanisa yetu kwa sababu tumekumbatia dhambi. Na baraka hazionekani kwa sababu tumekumbatia dhambi. Unajua Mungu aliponiita kwenye huduma hii, labda nikueleze, alinifundisha kuishi miaka 7 kama 8 hivi ya imani. Nilishawahi kushuhudia, nishuhudia kwa wengine. Akaniambia, John, utakapoanza kanisa hutaangalia kuishi kwa sadaka. Kwa sababu akanieleza, akaniambia kwa sababu watakuja watu utashindwa kuwanidhamisha, yani kuwa discipline. Kwa lugha ya Kiswahili sijui ningezungumza namna gani, kuwafanya, kuwaadibisha wanapokosea. Kwa sababu mtu ambaye anakuja labda mtu mkubwa anatoa fungu kubwa au sadaka nyingi, huyo ni mshirika, lakini unakuta kwamba anatenda dhambi. Kama mchungaji huna kiroho, wachungaji wengi wameuza uchungaji wao kwa sababu ya sadaka, wameshindwa kuwashughulikia watu waliotenda dhambi kanisani. Akaniambia sasa na kupitisha miaka 8 ya kuishi kwa imani. Nimetoa kitabu changu kitatoka karibuni cha ushuhuda wangu na maisha yangu ya imani. Sasa nimeishi Mtwara miaka 8, sina kanisa, sina mfadhili, sina askofu, sina kanisa lililonitegemea, huku nahubiri Injili, niishije? Lakini Mungu aliniandaa kwa ajili ya kizazi hiki cha sasa, kwamba utafika wakati utaanzisha kanisa, utaanzisha huduma, alafu watu sasa wataharibika mioyo, alafu watasema sasa huyu tumtawale. Mimi sitawaliki kwa pesa na sihongeki. Ngumu, mbona mmenyamaza leo? Akaniambia hao watu watahonga watu, watakamata watumishi wa Mungu. Sasa wewe na kuandaa usihongeke. Kwa hiyo unapita miaka 8, nilikuwa naishi hapa, nimepanga nyumba, natembea na kula, nishawahi kushuhudia. Miaka 8 sina kanisa, niliishi. Na huku napita na hubiri. Na ndio maana hata hapo mimi na ujasiri wa kuzungumza. Wewe ukitaka kutoa sadaka zako acha. Alafu kazi inaenda. Yaani nyinyi mkigomewa shirika wala hamnitishi. Nawaambia ukweli. Mkigomea kufanya kazi hii, kazi inakwenda. Makanisa yatapanda, ila wewe ndio utakuwa na shughuli na Mungu. Sio kama ninakutisha, nakueleza. Kwa sababu kuna washirika siku hizi wanataka kuwakamata wachungaji, kuwatawala wachungaji, kitu ambacho hakiwezekani bwana. Mwambie jirani yako upo hapo. Kwa sababu ya pesa. Hakuna vitu vya namna hiyo. Sisi tumeitwa na Mungu. Mimi bajeti yangu iko mbinguni. Unanielewa? Nimeajiriwa na Yesu mimi. Silishi kwa sadaka hapa. Ningeishi kwa sadaka ningekuwa nimekimbia. Sasa Mungu alinifundisha miaka 8, aliniandaa hapa Mtwara pagumu hapa. Na ndio maana naweza nikaishi popote, nikaenda mimi nimefanya umisheni kwenye nchi zote hizo unazoziona umisheni ninazozifanya hizi. Pesa gani ya sadaka hapa haitoshi. Sasa napata wapi? Hapa hata tukitoa ripoti Jamani, mnanielewa? Na ndio maana nafundisha hapa kwa ujasiri kwamba dhambi tuikatae, dhambi tuichukie, inazuia mafanikio. Na sisi wachungaji lazima tuikemee dhambi, hatuogopi kukimbia watu. Mtu mmoja aliniambia, John, nakuona kwenye YouTube unahubiri kama mkutano wa nje, sio utakimbia washirika. Nikamwambia ndio wanapenda sasa, kwa sababu sio nataka kwenda mbinguni. Unajua ukitaka, Mungu aliniambia akaniambia, ukitaka kunipendezesha mimi hubiri kweli. Lazima tuwaambie kweli. Sasa unakazania hapa ili upate kibali kwenye kipindi hiki, kule ofisini ni lazima ukatae dhambi. Mwambie jirani yako, kataa dhambi, kimbia dhambi. Mbona hii inapenya penya, mbona nasikia kama kuna msumeno unakata. Mwambie kataa dhambi mpendwa. Mbona uchangamke au ndio wale wale? Ukimwona mtu asemi vizuri ujasiri, kuna hukumu ndani. Sijui mnanielewa? Dhambi lazima tuiseme, lazima tuichukie dhambi. Dhambi lazima ikemewe kwa nguvu zote. Yaani swala la dhambi sio la kupamba pamba. Lazima tukatae dhambi. Na ndio kilichotuleta hapa. Tumeacha mahekalu huko makanisa, tumekimbia dhambi, tumekuja hapa. Hapa ni utakatifu. Haleluya! Wewe furahi tu hata kama injili huipendi leo. Furahi, mwambie mpendwa, furahi tu hata kama inauma. Haleluya! Hata wewe ukikataa lazima ingie tu. Maana leo nimepewa dhambi kwenye madhabahu hii. Sasa dhambi ndio utakao kufanya kuto kutenda dhambi, yaani ukishinda kufanya upate kibali mahali popote, kazini. Hata kama utasingiziwa, utaonewa, bado Mungu atakuwa pamoja na wewe. Tusome habari za Yusufu chache tu. 39 Mwanzo 21 hadi 22. Mwanzo, lazima nimalize vizuri, namaliza kwa dakika chache tu hizi. 39 mstari 21 hadi 22. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali. Nasikia hilo neno? Machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyoyafanya. Sasa ukisoma hii ni historia ya Yusufu, unakumbuka Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Unajua ukiwa mtu wa rohoni watakuchukia watu, hata yamkini wapende. Anafanya wewe wa kiroho kiroho, unaona haya mambo yako makanisani. Wa kiroho, wa kiroho, lakini kiroho ndio chenyewe. Kiroho ndio kitakachokupeleka mbinguni. Kwa hiyo Yusufu na ndugu zake wakamchukia kwa sababu Mungu alikuwa anasema naye, na Yusufu alikuwa hana makando kando. Ndio maana Mungu alikuwa anajidhihirisha kwake. Akamtokea Yusufu, akamuonyesha mambo mengi makubwa kwamba atakuwa mkubwa, lakini alikuwa haelewi. Miaka ikaenda nenda na kurudi. Matokeo yake baadaye ndugu zake wakasema lazima tufupishe ndoto hizi. Wakaamua kwenda kutaka kumuua. Historia tunaielewa, lakini hawakumuua, wakamuuza kule kwa wale wa Misri. Kilichotokea, akauzwa kwa akida wa Farao anaitwa Potifa. Sasa wakati Yusufu yuko ndani anafanya kazi za ndani, houseboy, fanya kazi wa ndani, mwanamke yule Tamari, pepo la uzinzi lilikuwa limemkamata. Unajua, nataka niwaambie kama ninavyosema siku zote, roho ya uzinzi haijali umeoa au umeolewa. Nanielewa? Paulo alipokuwa anatoa wosia kwamba heri kuoa kuliko kuoka tamaa, analinda maadili ya kanisa. Mnanielewa wapendwa? Wakorintho wa kwanza sura ya 7 anaposema heri kuoa kuliko kuoka tamaa, analinda maadili ya kanisa. Baadaye watu kutoka nje, afadhali mtu awe na mke wake mwenyewe. Lakini unaweza ukawa umeoa kama hujajaa nguvu za Mungu. Nataka nikuambie pepo hili sasa hivi ni baya, linaingia mpaka hata madhabahuni. Mnanielewa? Linaingia mpaka madhabahuni. Kuna vilio vikubwa sasa hivi, hali ni mbaya. Sasa huyu mwanamke, hebu fikiria, ana mume wake, lakini tamaa, roho la uzinzi limemkalia, anamtamani kijana Mwebrania yule mlokole, akawa anambembeleza, lala na mimi. Yeye anakataa. Yusufu anasema hapana, siwezi kufanya ubaya huu. Kwanza huyu ni mke wa bwana wangu, alafu sio hivyo tu, nimkose Mungu. Yaani nataka nikuambie hii dhambi ni mbaya.
Jamani, mnanielewa? Wanaume wenzangu mpo?
Tupo.
Mlio hebu nyosheni mkono. Haya, lindeni. Kuoa sio ndio kushinda majaribu. Na sasa hivi shetani amemwaga kizazi cha zinaa. Mabinti wamepuliziwa maroho sasa hivi duniani huko, wanavaa nguo za ajabu, na mpaka sasa tunafika mahali hata kanisani nataka tuhalalishe vimini, kitu ambacho hakiwezekani. Na tukiweka sheria vaeni nguo, oh, mchungaji ana sheria. Sasa ndio Ukristo huo. Wewe kama unataka kuvaa vimini nenda huko duniani. Tumezuia uwepo wa Mungu kwa sababu ya mavazi ya aibu. Duniani wavae na sisi tuvae hivi, hakiwezekani. Na tusiige mila za watu. Sasa yule bwana anambembeleza yule. Yusufu akasema hapana, haiwezekani. Sasa ukisoma vizuri hapo huo mstari anasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Yaani pamoja na kuuzwa akamfadhili Bwana, anasema akamfadhili akampa kibali. Yaani Bwana Yesu alikuwa pamoja na Yusufu. Pamoja kwenye shida, unapitia shida ukiwa na Yesu bado yuko pamoja na wewe. Yaani kama uko hapa una matatizo, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Usijiingize kwenye mitego isiyo na maana. Anasema akamfadhili machoni pa mkuu wa gereza wakati amefungwa. Hapa alifungwa. Yaani baada ya kukataa, yule mama akamsingizia kama alitaka kumbaka. Kwa hiyo Potifa akamchukua akamtia gerezani. Lakini Biblia inasema kwamba Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hii inaonyesha nini? Uaminifu kwenye maisha. Yaani hata kama utasingiziwa. Mimi nilipitia mapito hapa makubwa, sitaki kurudia. Nilipitia mapito mengi, usinione hivi. Nishawahi kufukuzwa mimi. Nishawahi kusema hapa hapa Mtwara. Kwa sababu ya watu tunawaombea wanapona na kanisa limejaa, ninaambiwa naleta vurugu. Unajua wainjilisti wana majaribu sana. Na kwa sababu Mungu ameweka vipawa, Mungu anawatumia. Kwa hiyo kama ni mchungaji hajui kipawa cha kijana, anakandamiza, anaona huyu ananivuka. Wewe ni baba. Na nielewa mtakayesikia kwa wachungaji, msikandamize vijana wenye wito. Na hata kama amekuzidi kipawa, mlee.
Yes.
Jamani, mnanielewa? Sasa watu walikuwa wanapona wanakuja hapa hapa Mtwara. Kilichotokea, mama mmoja kiwete alikuwa amekaa miaka karibu 5 atembee. Akapona yule mama. Nilipomwombea tena nilikuwa naabudia Ligula pale shuleni. Alipopona yule baba, simtaji jina. Yule baba akasema mke wangu atakuwa anaabudu hapo shuleni. Alafu wewe ukiwa na shida, gari yangu inaitoa muda wowote. Mwaka 92 anaitoa gari yule baba, hajaokoka. Niende nayo popote pale. Kibali. Mnanielewa? Nazungumzia kibali. Pale sio ujanja, kibali. Yule sasa kilichotokea, wananiona mimi wakati mwingine ananifuata, anafuata na gari. Na magari Mtwara yalikuwa ni machache mno. Machache mno Mtwara. Tena ile gari jipya ameagiza Japani, pick up moja hivi. Sasa wananiona mimi napanda gari. Mchungaji wangu hana gari. Vita. Sasa mtu usipokuwa rohoni ni shida. Tumeendelea na tukawa tunaomba pale shuleni kwamba watu wakija kukamata ukuta mapepo yalipuka, wagonjwa wapone. Na kweli kila wakanyaga watu wakawa wanaangushwa na nguvu za Mungu kwenye darasa shule. Ndio maana nikasema hapa viwango hatujafikia, ndio maana lazima tushikamane wote. Tushikamane wote. Yaani nataka mtu akigusa ukuta hapa, ilikuwa Mungu ana watu wakikanyaga hata kwenye ardhi hiyo hapo walikuwa wanalipuka, lakini hapa kumepungua viwango, sio kitu cha kawaida. Lazima turudishe ile hali. Ilikuwa mtu akipita na mapepo anaangushwa kwa sababu ya umoja. Sijui kwa sababu kanisa ilikuwa changa, sasa hivi tumeongezeka na kuna mambo mengi huko. Kwa hiyo kilichotokea sasa, watu wengi wakawa wananifuata mimi, wenye matatizo wananihoji nini na nini. Na nakumbuka kulitokea muhindi mmoja alitoka huko, alikuwa anafanya kazi ya bodi ya korosho huko. Siku tukamkaribia, alikuwa anazunguka kwenye makanisa. Siku alikaja pale shuleni akasikia kuna kanisa hapo. Alipokuja yule muhindi baadaye, nilikuwa na kijana wangu nikamwambia leo utakalimani. Sasa sijakalimani, nikamwambia leo ni kwa mara ya kwanza, hata kama hujui hivyo hivyo, kwa sababu tuna wageni. Na alikuwa hajui Kiswahili, kwa hiyo Mahala pale ya Kiingereza hapo hapo. Kalimani. Baadaye tulipotoka akaniita yule Mhindi pembeni, akaanza kunihoji maswali. Ananiambia, "He, mna mpango gani wa kujenga hapa?" Nikamwambia mpango upo ila mchungaji hayupo. Sema, mimi naongea na wewe, Mungu amenigusa kwa ajili yako. Unajua Mungu huwa anasema na mtu. Kiwanja kipo, nionyeshe kiwanja. Nikawaita wazee wa kanisa, nikamwambia jamani, huyu Mhindi kakamatwa, anataka kuona kiwanja, anataka kusaidia kujenga. Akaniambia sasa George, nakupa kazi uchoreshe ramani ya milioni 3. Sasa 92 milioni 3 ni hela nyingi, ni nyingi hizo, zaidi ya milioni 30 sijui, mnanielewa? Ila ujenge hilo kanisa la watu 200, alafu huko mbele uweke nyumba ya kukaa vyumba viwili vya mchungaji. Kwa hiyo tafuta architecture, yani mchoraji, umlete choresha. Nikamtafuta mtaalamu mmoja akachoresha, nikampelekea hapa hapa Mtwara. Sasa kilichotokea baadaye, wakatoa hela 150,000, ananipa mimi Kibali. Jamani, mnanielewa? Ananipa mimi, nikamwambia peleka wazee. Sasa mimi nakupa wewe, kama wote hawapa hao nenda. Nikachukua uaminifu. Ndio ninachozungumzia utakatifu. Je, ni mwaminifu kwenye hela? Unazopata hela ni mwaminifu? Muulize mwenzako, mwenzangu mwaminifu kwenye hela? Maana hapo ndio penye mgogoro hapo. Basi nikachukua tukafyekesha pale, tukapeleka tipu mbili za mchanga. Basi sasa mimi furaha yangu nikatoka hapa kwenda Dar es Salaam. Mchungaji wakati niliondoka kama miezi 3, nilikuwa Dar es Salaam kwenye mambo yake fulani na huduma. Nikafika kwa furaha, yani napeleka furaha kama wanafunzi wa Yesu. Mtumishi wa Mungu, yani tumetendewa muujiza. Mimi namshuhudia kwa wewe. Tumepata mtu bwana amekamatwa na Mungu. Kwa hiyo alichofanya alisema atatoa, atajenga kanisa milioni 3. Kwa hiyo tumeshachoresha ramani ya milioni 3. Unajua alichoniambia? Akaniambia, aliyekuambia mambo hayo yafanye wewe nani? Unajua hatari. Nikamwambia sio mimi, tulikaa na baraza la wazee na hii yote kamati baraza la wazee, ukirudi utauliza. Niambia sitaki uingie kwenye mpango. Mimi nina maono ya jengo la milioni 11. Sasa milioni 11 wakati utapata wapi? Mtu kaguswa. Nazungumza kibali. Kwa nini afuate kwangu? Kwa nini akufuate kwa mtu mwingine? Sasa Mungu anaangalia moyo wako ndani. Aliporudi mimi kwa hekima nikasema, nilipofika kwa wazee nikamwambia jamani, mimi nina mikutano, kwa hiyo nawaachieni, endeleeni kamati. Basi aliporudi akakaa na kamati, akachukua ile ramani akaichanachana, akachoresha ramani nyingine ya milioni 11 kumpelekea yule Mhindi. Anasema mimi niliwaambia uwezo wangu ni milioni 3, na yuko wapi George? Ndio nilimpa kazi. Anauliza, asema yuko kwenye injili huko. Unajua kilichotokea? Akasema hapana, mimi nataka ramani ya milioni 3. Sasa walishaichana. Akatoa 200,000, akasema fyatusheni tofali. Baadaye niliporudi akaniambia, bwana sasa vipi ujenge? Nikamwambia nilishaacha kwenye kamati, kwa hiyo wanaendelea kila kitu nilizungumza kwa hekima. Hutaki kubomoa, hata kama kuna makosa usiseme vibaya mchungaji wako. Na washuhudia kibali kilichotokea, nashuhudia hii ili uelewe. Kibali kitakuletea watu. Kibali utaenda popote pale kwenye dunia hii. Jamani, mnanielewa? Kibali kitakupa marafiki. Kibali kitakupeleka nchi unazotaka kwenda. Kilichotokea, nimalizie kidogo tu ushuhuda, nitakapoishia ni hapo hapo. Nikaacha wakaendelea. Yule Mhindi ni mtu wa rohoni. Alipoona mimi nimetoka mle, akamulika tochi bwana. Alipomulika tochi akagundua hela inaliwa. Unajua Mungu hawezi kutoa pesa kama inaliwa. Na ndio maana makanisani, ukiwa mtunza hazina, ukiwa mhasibu, usiguse hata senti ya Mungu kuila. Laana. Na hii ndio imeua watu wengi. Wamekula hela ya Mungu, wameondoa utakatifu. Haya, WWK umekuwa mwaminifu, hujachomoa hela huko. CS hujachomoa hela. Unapopewa hela za kufanyia kazi ya Mungu, je, unakuwa mwaminifu?
Wakati umekula hela za mwenyewe. Mimi sili hela yoyote kama Mungu hajaniambia kuila. Afadhali nilale na njaa kuliko kula hela ya Mungu kama hajaniambia kuila. Na Mungu aliniambia, George, ninakufundisha kunitazama mimi, usitazame sadaka. Ukiila hela ambayo sijakuambia kuila, kibali kitatoka, unabakia peke yako. Na hii sasa ndio imeondoa utakatifu. Pesa imewamaliza watu wengi, sio tu sisi, sio washirika, mpaka na watumishi wa Mungu kama sisi. Wanapokea misaada, wanatumia kwa mambo yao. Pesa. Lile kanisa, yule Mhindi alipokuja, alipokaa mwezi mmoja wa pili, akaja siku akasema, jamani, naondoka naenda India, Mungu atawatokea. Si Mungu amemzuia usitoe. Kibali kikaondoka. Ile kanisa alikujengwa mpaka leo. Ndio juzi juzi hapa kidogo ndio ameanza kujenga jenga ile kwenye lile eneo. Sasa Mungu akaniambia nakupeleka sehemu nyingine shambani, ndio akanileta hapa. Kwa hiyo mimi ninachokueleza na kueleza maisha. Ukitaka uwe na kibali, ogopa pesa ya Mungu. Ogopa sehemu ya kumi ya Mungu. Watu wanakula mafungu ya kumi, unategemea kibali hicho utapata wapi ofisini? Mafungu ya kumi utoi. Ndio hii kilichomaliza Kaini, moyo. Sadaka. Moyo wake. Kwa hiyo anatoa sadaka wakati moyo umeshaharibika. Na kinachowatesa watu wengi ni sadaka. Sio waaminifu watu sasa hivi. Watu hawatoi mafungu ya kumi. Mimi Mungu aliniambia George, utahubiri kweli. Watoe wasitoe sio kazi yako, mimi ndio nitajenga. Sasa tunategemea tupate kibali wakati sio waaminifu mafungu ya kumi. Unapopata pesa, je, mafungu ya kumi mwaminifu? Unapoguswa na Mungu kufanya kazi, je, umekuwa na moyo laini? Wewe umekuwa mgumu. Mtu anakuwa mgumu kama jiwe mpaka na mwenyewe anajinyima. Unajua mtu anakuwa mbaili mpaka na mwenyewe anajinyima, kula shida, kuvaa shida, hata kununua gari anaona anasa, kujenga nyumba anaona anasa. Unajua ukiwa mbaili, hivi vitu vyote unaona anasa. Leo mmenyamaza mweze kushangilia, maana hii inapenya. Asante mtumishi wa Mungu, wewe umenielewa. Unajua pesa ni roho. Kama nirudie tena, na nimekuwa nikifundisha somo hili na kazania hapa, mtaendelea siku nyingine, namalizia dakika chache kwa sababu hii ni introduction, utangulizi. Hapa ni utangulizi, nitamalizia siku nyingine. Pesa ni roho, na ndio maana ukishika moyo unatetemeka hivi. Jamani, unanielewa? Ni roho. Sasa usipokufa rohoni huku huwezi kuitoa. Na ndio maana watu kutoa pesa ni ngumu mno. Ni ngumu mpaka nikawa namuuliza Mungu juzi, nikamwambia Mungu, mbona ninahamasisha hapa umisheni, ananiambia achana nao. Kwani ukumbuke wakati ule wakati unafanya misheni? Hawa hawanielewi vizuri mimi. Achana nao, nitatenda miujiza ambayo hajawahi kuona, ila nina watu wangu waliobakia wachache wanaofanya kazi pamoja na wewe. Sasa kwa nini tunataka tubarikiwe? Tunapiga hapa maombi, yani tutaomba, tutakesha, lakini kama maisha yetu ya rohoni ni magumu, ni mabaya, ni shida. Na ndio maana kazania hapa. Yusufu alipata kibali kwa sababu moyo wake ulikuwa safi. Yusufu alikuwa hana hila, hakukubaliana na dhambi ya uzinzi, hakukubaliana na dhambi yoyote ile. Ukisoma maisha ya Yusufu, maisha ya Yusufu yanatufundisha kutuonyesha wazi kwamba mtu anaweza kuishi maisha matakatifu popote, nyumbani, kazini, popote unaweza ukaishi maisha matakatifu, sio kanisani tu. Hasa maisha matakatifu yanajengwa na mambo mengi na vitu vinavyosumbua. Nimezungumza kitu cha kwanza, pesa. Nazungumza hivi kwa uzoefu, kwa sababu wakati mwingine naletewa pesa na watu wananiambia hii ya kazi ya Mungu. Nimewahi kushuhudia mara nyingi sana. Sasa kazi ya Mungu hakuna mtu anayeniona ofisini.
Mimi nikiletewa bunda la hela, kuna mtu anayeniona? Si ni mimi na Mungu wangu. Si zote naweza nikatia tumboni. Hata hapa hii jengo ingetaka mimi kula hela, nani angeniuliza? Nikajenga gorofa langu, nikanunua magari, wala msingeniuliza, mngebakia tu mnaangalia, jamani, hela zetu ziko wapi za ujenzi? Kwani hamuoni watu? Lakini namjua Mungu. Nimalizie kwa kusema hivi. Hili somo nitaendelea siku nyingine Mungu akinipa neema. Nimalizie kusema hivi. Ogopa dhambi. Pesa, wanawake, madaraka, vitu vitatu. Cha kwanza, madaraka, ukubwa, kupenda vyeo kanisani. Kilichomdondosha Lucifer kwa Mungu ni kupenda vyeo. Watu wameacha huduma, wameacha kuwajibika kanisani kwa sababu hawakupewa vyeo. Mimi nimeacha uaskofu, Mungu aliniambia umefanya kwa sehemu yako, sasa acha. Lingine, wanawake au wanaume. Watu wamepoteza mwelekeo sasa hivi, wanafanya vitu vya ajabu na wanawake zao wazuri, wanaume zao, lakini wanakimbizana na mabinti kanisani. Mtu ameoa, unashangaa anatafuta mabinti humo kanisani, mpaka mabinti wanakata tamaa. Mimi nimefuatwa na mabinti wengi humo ndani. Humu ndani. Mtu ana mke alafu anatongoza. Na haya sio hapa tu. Ni kanisa limevamiwa na roho ya uzinzi sasa hivi. Mtu ana mke, ana watoto, alafu yeye kama ni mtoto wake, alafu anatongoza. Unategemea nini? Au Mungu atashuka? Yaani mimi baba yako wa kiroho, alafu nakujia binti, alafu nakutamani kimahusiano. Ni ushetani. Tena wale utakao kemea wala sio kuficha. Na kama binti yoyote utaoneka, utakuwepo hapa, mtu yoyote atakufuata kiongozi, njoo kwangu mimi tutamfire huyo. Mimi nawaambia mabinti simameni. Nilikutana na binti mmoja kule ninapomalizia. Nilikutana na binti mmoja miaka ile 92. Tena mchungaji wetu kabisa. Yule mchungaji alikuwa na upako, Mungu anamtumia ishara na miujiza, lakini kumbe anatafuna mabinti. Huyu binti mmoja akamkatalia. Anampelekea pesa, anampelekea hii. Yule binti kilichotokea, siku hiyo mimi wakati napita kuhubiri, nikaenda pale akanifuata, akaniambia mwinjilisti, mimi nimechoka baba, nataka kuondoka kanisa ile. Nikamwambia kulikoni? Ambia baba, niambia kulikoni? Yaani analeta Biblia kabisa, anasema wewe unasema dhambi ya uzinzi usamehe wapi? Daudi mbona alianguka na Bathsheba? Alafu akatubu na ni rafiki wa Mungu Daudi, anampa maandiko, anatumia Biblia. Wachungaji waliofilisika hawa waondoke tu duniani. Nikamwambia unasemaje? Ananiambia wewe unafikiria achana na mafundisho ovyo ovyo. Dhambi na hii unafanya uzinzi, unazini alafu unatubu. Yaani kwa kudhamiria, kwa sababu hii dhambi ina process, ina hatua. Mvulana au mwanamke na mwanaume wanakutana wanajadiliana, na shetani anakaa katikati anapulizia kipenga. Huwa nafikiri linalokaa hapo ni pepo. Endeleeni, endeleeni. Yaani binti amekaa hapo na mwanaume amekaa, shetani amekaa katikati. Huyu anaanza kumshawishi, na wanaume ndio washawishi. Mimi nazungumza wazi, wanaume ndio wakorofi, sisi wanaume, lakini sio mimi. Mimi simo. Lakini kama uko hapa uache tabia hiyo. Kama ulikuja hapa na tabia hiyo uache, la sivyo utakufa. Hii madhabahu ingine hii. Hii madhabahu hii ingine hii. Hii madhabahu hii ingine. Mimi haiwezekani na kesho usiku na mchana hapa wiki nzima alafu uendelee kufanya madudu kuchafua kanisa, haiwezekani. Mimi sikuachi. Nitakushitaki tu kwa mwenyewe. Nitakushitaki tu. Yaani mimi huwa nashitaki. Na kuombea rehema, lakini ikifika mahali naomba Mungu, kitu hiki hebu kishughulikie. Maana sio mtu kitu. Leo mnipendi injili, lakini ndio injili yenyewe bwana. Sasa yule binti akaniambia, nikamuuliza anakujia kanisa, akasema ananipa na Biblia. Hapo ni kiongozi mkubwa.
Nikamwambia wewe sasa akikujia, nenda kawaambie wazee wa kanisa, kwa sababu mimi ni mwinjilisti. Niwaambie wazee wa kanisa, au mkatalie. Huyu anaenda kupeleka motoni, alafu anaharibu usichana wako, anaharibu future yako. Nikamwambia usikubali. Hao ni watu waliofilisika akili. Lakini ni mwalimu akisimama madhabahuni kufundisha, sema huyu ni mtume wa Bwana, na akiweka mikono hivi watu wanafunguliwa, lakini kumbe pepo limemkamata na uzinzi. Hatuangalii ishara, hatuangalii kunena kwako, tunaangalia maisha yako. Kitakachotupeleka mbinguni sio huduma, kitakachotupeleka mbinguni ni utakatifu. Hatuendi kwa kutoa pepo, kwa kutenda ishara na miujiza, kwa kuhubiri, tunaenda kwa utakatifu. Na hapa shetani ametufunga sisi wachungaji kwamba ishara na miujiza tunaona sisi tuko sawa. Hapana, utakatifu. Nikamwambia kataa, kataa. Alafu wewe Jumapili atawekea mikono. Unajua kama mimi nina roho chafu ya uzinzi nikiwekeaga, ndio maana usiwekee mikono na kila mtu. Kwa sababu unapoweka mikono ile roho ina transfer, inahama. Kama ni upako nao, upako wa kimungu unahama unaingia. Lakini kama ni roho la uzinzi lipo linahama linaingia. Nikamwambia kataa. Akamkatalia. Kaanza kumsumbua. Kumsumbua. Matokeo yake akaamka, nikamwambia ondoka. Lakini nataka nikwambie, mwisho wa yule mtu alikufa vibaya. Mungu haangalii tunachunga, tunahubiri, tunafanya nini. Ndio maana nazungumza katika swala la uzinzi, lazima tulikemee kwa wazi. Na kama uko kanisani hilo pepo linakusumbua, njoo ofisini kule kimya kimya, mwambie mchungaji, kitu hiki kinanisumbua. Mimi sitoagi siri, nahudumia watu wengi. Roho hili linanisumbua, na wengi wananijia, roho hii inanisumbua, najikuta tu mimi nafanya vitu vya ajabu. Na kuwekea mikono tunakemea. Unakuwa sawa, tunasaidiana. Basi nimemaliza. Simama juu basi. Tuendelee siku nyingine. Jamani, ile utangulizi hata sijafika kwenye kiini cha somo, basi siku yoyote ile. Leo Mungu ametaka kwa matengenezo. Funika macho yako. Praise. Tutaimba wimbo, ikawa nasikia wimbo wa Kiingereza huu. Nilikuwa namwambia timu hapa tuimbe. Huu wimbo wa Kiingereza tuimbe. Najua watu wa pale watatuongoza wale watu wa kompyuta ili tuimbe wote pamoja. Funika macho. Funika macho yako. Watu wa kompyuta tusaidie kurusha hapo ili tu ramashaka. Nyanyua mikono juu. Achilia moto umeshuka, moto umeshuka, Roho Mtakatifu, moto umeshuka, moto wa Roho Mtakatifu umeshuka. Roho Mtakatifu anatembelea watu. Achilia Roho Mtakatifu, achilia Roho Mtakatifu, achilia moto umeshuka, achilia moto, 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 moto leo, moto umeshuka, achilia moto, achilia bubujiko, utaalamu na uondoa, utaalamu na uondoa, kukata tamaa na kuondoa, kukata tamaa na kuchoka na kuondoa. Haya kuchoka, kuchoka kwenye safari ya mbinguni. Haya kuchoka, mwisho, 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 mwisho. Haya mauti yoyote ya kiroho, mauti yoyote, mauti, mauti, mauti ya kiroho, kutokusikia sauti ya Mungu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu. Ikabakatarabaraba. Haya mauti uliyekamata, mauti ya kiroho, unazuia bubujiko, naachilia moto, naachilia Mikono juu ya watu, saidia wainjilisti. Samsoni, saidia watu. Moto, moto, unaziba kifua, unashindwa kuomba. Moto Roho Mtakatifu, naachilia bubujiko kiroho na uondoa ukame na uondoa, ondoa ukame, ondoa ukame, ondoa ukame, ukame, haya, ukame na uondoa ukame, kushindwa kuomba. Yesu, Yesu, angalia wapigaji. Yesu, angalia wapigaji. Yesu, angalia praise. Yesu, ajaze mafuta. Yesu, ajaze mafuta. Praise, praise. Jaza mafuta. Jaza roho. Jaza roho. Jaza roho. Jaza roho. Jaza roho. Jaza roho, praise. Jaza roho wapigaji. Hakuna ustaarabu. Hakuna ustaarabu kwa mambo ya Mungu. Kuna watu kama wataki kufurika katika roho. Nisikilize leo, usipokuwa na roho hakuna mbingu. Usipokuwa na roho hakuna mbingu. Unasikia ukame, njoo hapa. Unaona ukame, unashindwa kuomba. Kuna watu kama vifua vimebana, njoo hapa tuombe. Njoo hapa, kuna vipawa vipo, lakini vinazuiwa na Roho Mtakatifu. Ita Samson, weka mikono juu ya watu. Power, usizuie karama ya neno la nabii. Kwa jina la Yesu, naachilia power, naachilia haya, achia kifua, achia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pokea nguvu, weka mikono, wanatoka kwa mashambulizi. Ora masakaraba, iko vipawa, shetani anazuia, anazuia vipawa, anazuia vipawa, anazuia vipawa. Bwana wawezeshe. Unakataa sauti ya Mungu, unasema sio Mungu. Anasema anaweza vitu vingi, usiogope, anasema usiogope. Sema, sema, ninaogopa. Shakarabakataraba. Yesu, msaidie dada huyu, amekuhuzunisha wewe. Rudie tena kwa mara nyingine, rudie Bwana kwa mara nyingine, asikie sauti yako waziwazi. Kila roho isiyopatana na Mungu, kila roho ya mizimu, chomoka, roho za maka, acha, acha, kwa jina la Yesu, tumboni mwake. Haya, roho za mizimu, roho za kukata tamaa, kukata tamaa, sauti za mashetani, chomoka. Karibisha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Usishindane na Mungu, usishindane na Mungu. Kanamosaka ikapakatarabu shaka. Roho Mtakatifu, kanamasaka. Roho Mtakatifu, ramasaka. Ndio, acha nene kwa lugha, acha nene kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Usizimishe kunena kwa lugha, nena kwa lugha, sio mapepo. Nena kwa lugha. Umekuwa na mashaka na hiyo lugha. Shetani amekuwa akikwambia ni lugha ya shetani, wakati ni muongo. Shetani ni muongo.